Kwanza najisikia faraja sana kujiunga na Young Africa sababu ni moja kati ya timu kubwa Afrika na ni timu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni faraja na ni ndoto nadhani ya kila mchezaji kucheza katika timu kubwa, na kwa historia ya Yanga nadhani ukipata kijana yoyote ukimuelezea kwamba Yanga Afrika wana historia hii, nadhani hawezi kusita kuja kuitumikia Yanga Afrika, na ndoto zao wote vijana wadogo wanakuwa kwamba wacheze timu kubwa kama Young Africa. Taarifa nilipokea kwa usiku, nilipokea taarifa usiku. Meneja wangu agent wangu I mean, aliniambia kwamba unatakiwa ukacheze Yanga. Sasa mimi nikaona labda kama vile anatania au nini, umeona. Aliniambia tu vile, alafu baadaye tukawasiliana kawaida, alafu hakunielezea kiundani. Sasa baadaye akaja akanipigia simu ndo akanielezea situation nzima ilivyo, na nilipokea kwa furaha. Na nadhani ni moja kati ya changamoto nzuri kuhakikisha kwamba naonyesha uwezo wangu katika level ya juu. Yupo Kibwana Kibabage, Abu Msheli, yupo Dickson Job, yupo nani mwingine pale. Nadhani ni hao ambao tumekutana kwenye timu za vijana. Wengine kama kina Mwamnyeto, Muda, tumekutana na timu ya taifa ya wakubwa. Faridi Musa, Shua Boy, Jonas Mkude, tumekutana kwenye timu ya taifa ya wakubwa. Nakumbuka mwalimu wa kwanza kunitumia kwenye position ya kwa sababu position yangu ni kulia, position ya kushoto. Nadhani kipindi nipo KMC, Abibu Kondo, kocha Kondo ndo alinifuata akaniuliza unaweza kucheza position ya kushoto kwa sababu nataka leo nikutumie kushoto. Mimi nikamwambia nacheza kwa sababu maelekezo si yale yale, sema changamoto itatokea labda kwenye mikimbio na nini na nini, kwa sababu si unajua mtu umebezi kwenye mguu wa kulia. Sasa kuna zile za kutani na nini, umezoea kutani kulia. Kwa hiyo baadaye akaniambia bana, mimi nakuweka wewe utacheza, naamini utaweza kucheza vizuri na unaweza kuperform vizuri kwenye hiyo position. Kwa hiyo baada ya kucheza siku ile nikaperform vizuri. Baadaye akaniambia tukipata majeruhi au kama mtu ana kadi au nini, na nitakutumia kwenye fullback ya kushoto. Kwa hiyo na mimi ikabidi niwe nao kichwani kwamba muda wowote lolote naweza likatokea nikacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo nadhani nimecheza mechi nyingi upande wa kushoto na niko comfortable kucheza upande wa kushoto pia. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto yoyote kucheza upande wa kushoto. Nafasi nyingine ninayoimudu kiwanjani ni winga, kwa sababu winga na fullback tabia zao ni moja. Tofauti ya winga ni yeye kwenye kuzuia afiki mwisho kwenye box, sio muda wote. Lakini nadhani winga ni kama fullback tu. Kwa hiyo nadhani hiyo position pia nacheza vizuri. Na position nyingine hapo katikati hapo namba 6, sema sasa nilicheza mechi moja KMC, baadaye wakaniambia unacheza lakini tatizo mfupi sana, utakutana na watu warefu itakuwaje? Kwa hiyo nadhani position hizo ndio nimeshacheza sana. KMC nadhani nilicheza namba 6 mechi mbili tu za kirafiki zilikuwa. Baadaye kocha akaniambia hapo unacheza lakini sasa kuna watu utakutana nao warefu hapo, kucheza hapo itakuwa changamoto. Nikachukulia mfano wa Balama Mapinduzi kipindi yupo Yanga Afrika, kuna muda alikuwa anacheza katikati pale, lakini baadaye kutokana labda na height yake na nini, namuona labda kacheza leo fullback, kesho kacheza winga. Situation kama hizo. Of course lazima, kwa sababu ukija timu kubwa kama Yanga Afrika, kitu cha kwanza inahitaji uonyeshe kile ambacho unacho, kwa sababu timu ina malengo yake na wewe mchezaji kama mchezaji pia una malengo yako. Sasa ukisema uje ukae tu useme bana mimi nipo hapa kwa muda fulani nitaondoka na nini, hiyo haiwezi kukusaidia kama mchezaji. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni unaangalia mtu unaye compete naye na unaangalia namna mwalimu anavyohitaji mchezaji wake awe na nini. Kwa hiyo inabidi ufuate anachokihitaji mwalimu, lakini pia wewe unaangalia competition yako na yule mtu, Level zipo sawa au vipi, kama kuna cha kuongeza unaongeza ili uweze kumaintain mwenendo wa timu. Kuna mtu mmoja aliniambia, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, anaitwa Song, aliniambia bana, wewe unaweza kuja kucheza timu hizi mbili kubwa hizi, na ni vitu na ni mara chache sana inatokea. Nadhani kama ni wachezaji, sidhani kama ni wengi sana ambao wameshawahi kucheza Simba na Yanga. Na kuna wengine hawajacheza hizi timu mbili kwa umri wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi pia nilipopokea zile taarifa nikasema naingia kwenye kitabu cha wachezaji ambao wamezitumikia timu mbili kubwa za Tanzania na zaidi katika umri wangu. Kwa sababu wengi nadhani chini ya miaka 25 sidhani kama kuna ambaye ameshatumikia Simba na Yanga ambaye alikuwa chini ya miaka 25. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeingia kwenye historia hiyo na nitaka nayo hiyo moyoni. Hapana. Na sikuwa na wazo la kuondoka Simba kwa sababu ukizingatia nilikuwa tayari na mkataba na Simba. Kwa hiyo hiyo akili kwamba naondoka Simba ili niende Yanga hata haikuwa kichwani mwangu. Nilikuwa na mkataba na Simba nikasaini kabisa mpaka ikawa official. Kwa hiyo ni mtu mwenye uelewa zaidi hawezi kusema kwamba nilikuwa naondoka Simba ili niende Yanga. Ningekuwa sina mkataba hapo sawa, mtu angesema labda kweli hana mkataba, lakini pia nilikuwa nishajicommit kwamba ni mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo nadhani ile swala la kwenda Cyprus baadaye kufeli na nini ikabidi niende Singida Black Star. Kwa hiyo wazo la kwamba natoka Simba naenda Yanga, sidhani hata kama lilikuwa kichwani mwangu au sidhani kama lilikuwa kichwani mwa agenti wangu. Nadhani kwa kipindi hiki cha karibuni ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye timu ya taifa. Tunaona wachezaji waliokuwepo timu ya taifa performance zao ni nzuri, na ukiwa kwenye sport kama hii ya Yanga Afrika inakujenga kama mchezaji.